Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين. أما بعد، قال الله تعالى وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. صدق الله العظيم. Ikhwani, wakati umeenda sana na nafikiri sidhani kama mashikio yatakuwa yako hapa tena. Bila shaka mashikio yatakuwa hapa ni mashikio ya tumbo. Sasa tumbo zinaita na wakati umeenda. Lakini taban Allah subhanahu wa ta'ala amjaze khairi Sheikh Uthman kwa fawaidi hizi ambazo kwamba amezitoa. Hakikatan hizi fawaidi ambazo kwamba nyingi ni adhkar shar'iyya, ni adhkar ambazo kwamba zimepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka kwa ulama. Zote hizi zina fawaidi. Ndio maanake hata Nabii Allah Nuh alayhi salam aliwaambia watu wake kama Qur'an inavyoeleza, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nilinena muombeni msamaha Mola wenu, hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Kisha baada ya istighfar kinachofuata nini? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara, mtanyeshewa mvua za kufuliliza. Ndio manake hata katika salatu istisqa tunasoma katika fiqh al-islami, lazima watu kabla ile siku ya salatu istisqa waanze kufanya nini? Waanze kufunga, wakithirisha kufanya nini? Kufanya istighfar, sababu dhiki hizi mara nyingi zinasababishwa na vitu viwili. Dhiki hizi tunazipata na shida tunazipata, ima ni ibtila, ni mtihani tu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anataka tumrejelee, wa ima ni kwa sababu ya madhambi yetu. Kwa hivyo ikiwa ni ibtila, ni mtihani tu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ndugu zetu wa Palestine, ile ni ibtila, ni mtihani tu, wala asije akatokea mwendawazimu yoyote akasema wale wamefanya madhambi mingi sana ndio manake wanafanya nini, wanapata mtihani. Maana wako wendawazimu kama hao ambao kwamba wanasema hayo, utasema ni maneno ya kiwendawazimu. Ile ni ibtila tu, ni mitihani tu ile Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape faraja ya karibu inshallah. Wa ima ni madhambi ambayo kwamba tunayofanya, basi dawa yake inakuwa ni kufanya nini? Ni kufanya istighfar. Yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, atawapeni msaada wa mali, atawapa watoto. Wa yaj'al lakum jannatin, atawapa mabustani. Wa yaj'al lakum anhara, atawapa mamito ambayo kwamba yatawaleteni kheri na nini? Kheri na baraka. Kwa hivyo hizi adhkari na hizi istighfari sio vitu vya kufanya, sio vitu vya kudharau. Na hizi idadi ambazo kwamba zinazotajwa, kuna baadhi ya watu mara nyingine wanakuwa na complain, kwa nini kuwa kuna idadi? Mabwana, hizi adhkari ni mithili ya funguo, funguo ya mlango. Funguo unaweza kuta mara nyingine zingine zina meno mbili, zingine zina meno tatu. Wewe ukiongeza meno nyingine ya nne haifungui. Ikiwa iko na meno tatu ukatoa moja ikabaki mbili, hazifanye nini? Hazifungui. Ndio siri ya hizi ni adhkari. Wewe soma hata katika sunna, sahaba mmoja radhiallahu anhu anaitwa Uthman alienda akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, toka niliposilimu kulikuwa kuna sehemu hapa inaniuma toka niliposilimu mpaka sasa hivi. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ishike ile sehemu ambayo kwamba inakuuma, kisha usome bismillah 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 mara ngapi? Mara tatu. Kisha baada ya hapo usome a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir mara ngapi? Mara saba.
Angalia, soma zile adhkari za ruqya shar'ia zote, utakuta zina nini? Zina idadi. Hapo utaambiwa soma bismillahir rahmanir rahim kamili. Hapo utaambiwa soma bismillah bismillah peke yake. Hapo utaambiwa a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hapo utaambiwa a'udhu bikalimati llahi tamma. Shuf, hata idadi, wacha idadi ya namba, hata idadi ya zile hurufu utakuta hapa a'udhu bikalimati llahi tammati, a'udhu bikalimati llahi tamma. Ashya kulluha, yani ndani yake kuna asrar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.